Kesi inayomkabili mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi Sugu na katibu wa Chadema kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga imeendelea leo katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya na kuahirishwa kwa muda baada ya mashahidi waliotakiwa kuwepo mahakamani hapo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla na ofisa usalama wa mkoa kutoa udhuru kutohudhuria mahakamani hapo. Kesi hiyo inayoendeshwa na hakimu mkazi mfawidhi Michael Mteite inawakabili viongozi hao wa Chadema wakihusishwa na tuhuma za kutoa maneno ya fedheha dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesi hiyo leo imefikishwa kwa ajili ya kutolewa ushahidi, ambapo mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Mbeya Modestus Chambu akiitwa kama shahidi wa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi, na Grace Maria ambaye ni mke wa mshtakiwa namba 2 ameitwa kama shahidi wa mumewe Emmanuel Masonga. Viongozi hao wa Chadema wanatetewa na wakili wa kujitegemea Peter Kibatala, ambapo shahidi mke wa Masonga amesema kuwa Disemba 30 siku ya tukio majira ya saa 7 mchana yeye alikuwa mgonjwa na kwamba mumewe Masonga mara baada ya kuwasili nyumbani hakuweza kutoka tena kwa kuwa alikuwa akimhudumia mkewe. Kesi hiyo inaendelea leo huku mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla pamoja na ofisa usalama mkoa wakitakiwa kutoa ushahidi. Taarifa hii ni kwa mujibu wa ripota wetu Ezekiel Kamanga aliyoko katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya. Ikisoma kwako nami Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.